Hujambo mwanadunia popote ulipo, matumaini yangu makubwa kwamba ubuheri wa afya. Karibu sana katika kipindi Dunia Wiki Hii, kipindi pekee ambacho kinaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni, na ni kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya anga laandaliwa nchini Misri, kukiwa na matumaini makubwa ya kutimiza ahadi za ufadhili na kutafuta umoja katika kukabiliana na mzozo wa hali ya anga kote duniani. Nchini Tanzania, ndege moja ya Tanzania yaanguka kwenye ziwa Viktoria huku watu 19 wakiaga dunia. Na uchaguzi wa katikati ya muhula waandaliwa nchini Marekani huku kukiwa na wasiwasi kuhusu mfumuko wa bei, uhalifu na uhamiaji. Na athari za mabadiliko ya hali ya anga zasababisha vifo vya mifugo wengi huku watu wengi pia wakipoteza makazi katika eneo la upembe wa Afrika. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia mchana wa leo. Twende sawa hadi tamati nikupatie taarifa hizi kwa kina na nyingine. Karibu sasa katika kipindi Dunia Wiki Hii. Mimi ni Isaac Lemoka. Kongamano la 27 la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga liandaliwa katika jiji la pwani la Sharm el-Sheikh nchini Misri, likiangazia kupunguza utoaji gesi ya carbon, kuziwezesha nchi kujiandaa na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga na ufadhili wa nchi zinazostawi.
Ripoti iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya anga duniani ilionyesha kwamba miaka 8 iliyopita ndiyo iliyokuwa na viwango vya juu zaidi vya joto kuwahi kunakiliwa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema kuwa viwango vya maji baharini pia vimekuwa vikiongezeka maradufu ikilinganishwa na miaka ya 90 na hivyo kutishia maisha ya mataifa ya visiwa vya kina kifupi na kutishia maisha ya mabilioni ya watu katika maeneo ya pwani. Na India ilikariri lengo lake la kutoa dola bilioni 100 za Kimarekani kila mwaka kufadhili juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga ambazo nchi zilizostawi ziliahidi kutoa kwa nchi zinazostawi. Taarifa ya serikali hiyo ilisema kuwa nchi hiyo imejitolea kuchukua hatua za kitaifa na pia kwa ushirikiano wa kimataifa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
The latest State of the Global Climate Report is a chronicle of climate chaos.
Kwingineko, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa ushirikiano wa kimataifa na diplomasia ili kuhakikisha kongamano hilo linaleta matumaini. Alisema kuwa wakati umewadia wa kuafikia mkataba wa kihistoria baina ya nchi zilizostawi na zile zinazostawi, ambapo nchi zinazostawi zitasaidiwa kuharakisha juhudi za utumiaji kawi safi. Wakati huo huo, nchi zilizohudhuria kongamano hilo zilinuia kuungana ili kukabiliana na mzozo wa hali ya anga duniani. Msomi mmoja kutoka Australia kuhusu mabadiliko ya hali ya anga alisema kuwa kongamano hilo ni fursa kwa nchi kuimarisha juhudi zao za kukabiliana na suala hilo. Na nchi zilizostawi zilihimizwa ziongoze katika kutekeleza hatua za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga na kuzisaidia nchi zinazokumbwa na hatari zaidi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Nchini Tanzania, ndege ndogo ya kubebea abiria ilianguka siku ya Jumapili asubuhi kwenye ziwa Viktoria huko Bukoba, Tanzania Magharibi, ilipokuwa ikielekea kwenye uwanja mmoja wa ndege nchini humo.
Waziri Mkuu wa nchi hiyo Kassim Majaliwa alisema kuwa idadi ya watu walioaga dunia ilifikia 19 kutoka watatu waliokuwa kwenye ndege hiyo ya shirika la Precision Air iliyokuwa imetoka jijini Dar es Salaam. Maafisa walikuwa wamesema kwamba watu 26 walinusuriwa na kupelekwa hospitalini, ingawa haikubainika wazi iwapo baadhi ya walionusuriwa waliaga dunia wakiwa hospitalini. Picha zilionyesha sehemu kubwa ya ndege hiyo ilikuwa ikielekea uwanja wa ndege wa Bukoba ikiwa kwenye maji.
Kamanda wa polisi katika mkoa wa Kagera William Mwampagale alisema kuwa ndege ilipokuwa umbali wa mita 100 angani ilikumbwa na matatizo ya hali duni ya anga, kwani kulikuwa kunanyesha na ikaanguka ziwani. Mazishi ya pamoja yaliandaliwa kwa waathiriwa wa ajali hiyo. Wakati huo huo, wachunguzi kutoka Ufaransa wakiwemo washauri wa masuala ya kiufundi wa kampuni ya kuunda ndege ya Ufaransa na Italia ya ATR ambayo iliunda ndege hiyo iliyoanguka waliwasili nchini Tanzania kusaidia katika uchunguzi kuhusiana na ajali hiyo.
Wapigaji kura nchini Marekani walishiriki kwenye uchaguzi wa katikati ya muhula huku nchi hiyo ikikumbwa na migawanyiko mikubwa ya kisiasa.
Viti vyote 435 vya bunge la wawakilishi na viti 35 kati ya 100 katika bunge la Senate nchini humo vilikuwa vikiwaniwa. Vilevile majimbo 36 kati ya 50 na maeneo matatu ya nchi hiyo yalikuwa yakichagua magavana. Uchaguzi huu unajiri huku nchi hiyo ikikumbwa na viwango vya juu vya mfumuko wa bei, hasa zile za gesi, na pia wasiwasi kuhusu msukosuko wa kiuchumi. Kadhalika, wapigaji kura walikuwa na wasiwasi kuhusu masuala ya uavyaji mimba, uhalifu, sera kuhusu umiliki wa bunduki na uhamiaji miongoni mwa mengine. Kura ya maoni nchini humo inaonyesha kwamba zaidi ya asilimia 70 ya wapiga kura wanaoendelea kwamba nchi hiyo inaelekea kwenye mkondo usiofaa, huku asilimia 81 wakisema hawaridhishwi na uchumi wa nchi hiyo. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Eneo la upembe wa Afrika linakabiliwa na tishio kubwa la kiangazi kutokana na mabadiliko ya hali ya anga, huku mifugo wakifa na watu wengi kupoteza makazi.
Somalia imeathirika kutokana na ukame na mafuriko katika miaka ya hivi majuzi na kuzorotesha zaidi hali mbaya ya kibinadamu inayozidishwa na mapigano yaliyodumu kwa miongo mitatu. Kiangazi cha muda mrefu na mfumuko mkubwa wa bei umesababisha gharama ya juu zaidi ya maisha nchini humo. Katika miaka ya hivi majuzi, kilimo katika eneo la upembe wa Afrika kimetatizika kutokana na ukosefu wa mvua. Uhaba mkubwa wa maji na malisho ya mifugo umewafanya watu wengi kuondoka kwenye makazi yao. Ubashiri wa hali ya anga kwenye eneo hilo unaashiria kwamba hali hiyo haitaimarika hivi karibuni. Kwingineko, ukame wa muda mrefu nchini Kenya kufuatia ukosefu wa mvua ya kutosha kwa misimu mitatu umetishia maisha ya wanyamapori, huku wanyama wakifa kutokana na ukosefu wa maji na chakula. Edwin Wanyonyi ambaye ni mkurugenzi wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS akiongea kwenye kongamano la kila mwaka la mpango wa kimataifa kuhusu wanyamapori lililofanyika jijini Nairobi, alisema kuwa ukame huo huenda ukazidisha mzozo wa binadamu na wanyamapori iwapo utaendelea. Wanyonyi alisema kuwa Kenya imepiga hatua kubwa katika uhifadhi wa wanyamapori na imechukua hatua kuwashughulikia wanyama hao hata baada ya ukame. Kongamano hilo la kila mwaka la mpango huo wa kimataifa kuhusu wanyamapori ni mojawapo wa ushirikiano mkubwa zaidi duniani ulioanzishwa kukabiliana na uhalifu dhidi ya wanyamapori na kuimarisha chumi zinazotegemea wanyamapori. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Nashipai Ndilai.
Tuangazie mchango wa China katika mataifa mbalimbali kote duniani. China imeendelea na mahusiano yenye manufaa kwa pande zote za nchi mbalimbali kote duniani, huku pia ikitoa misaada ya vifaa na huduma za kimatibabu. Tizama.
Human resource.
Terune Zena aliyekuwa balozi wa zamani wa Ethiopia katika Umoja wa Mataifa alisema kuwa ujenzi wa makao makuu ya kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa barani Afrika unaofadhiliwa na China utaimarisha pakubwa mfumo wa afya barani humu. Alisema kuwa makao hayo makuu yanaweza kuwa kituo ambapo wataalamu wa kimatibabu wa Kichina wanaweza kusaidia kuimarisha uwezo wa bara hili wa kugundua na kukabiliana haraka na michamko ya magonjwa. Na kampuni inayomilikiwa na serikali ya China ya Power China inayozalisha kawi kutokana na maji na pia ujenzi ilitoa msaada wa zaidi ya mitambo 500 inayotumia kawi itokanayo na jua katika kijiji cha Lautenye katika eneo la Bankure, jimbo la Kano kaskazini ya Nigeria. Mchango huo utawezesha wakazi kukoma kutegemea kawi ya makaa au mafuta taa. Na madaktari wa Kichina walikamilisha kampeni ya siku 3 ya ushauri na matibabu bila malipo katika miji ya Bangu na Bemejo magharibi mwa Kamerun.
Na raia wa nchi mbalimbali wameendelea kuathirika pakubwa kutokana na mfumuko mkubwa wa bei na mzozo mkubwa wa uhaba wa kawi.
Laos ilinakili kiwango cha juu zaidi cha mfumuko wa bei cha asilimia 36.75 mwezi Oktoba ikilinganishwa na asilimia 34 mwezi Septemba, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la takwimu nchini humo. Hali hiyo inawazidishia changamoto raia wa nchi hiyo. Na wazee nchini Ugiriki wanang'ang'ana kutimiza mahitaji yao kutokana na mfumuko mkubwa wa bei, hasa zile za kawi. Kiwango cha mfumuko wa bei nchini kilifikia asilimia 12 mwezi Septemba, huku bei ya gesi asilia ikiwa asilimia 332 zaidi ya kipindi sawa na hicho mwaka uliopita. Wakati huo huo, Rais Recep Tayyip Erdogan alisema kuwa wamekubaliana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kusafirisha nafaka na mbolea bila malipo kwa baadhi ya nchi za Kiafrika. Erdogan aliyasema hayo muda mfupi baada yake na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kujadili kwa njia ya simu kuongezwa kwa muda wa mkataba wa kuuza nje nafaka kupitia Bahari Nyeusi. Na huku majira ya baridi yakikaribia, mzozo wa kawi barani Ulaya unaathiri mahitaji ya kawi nchini Poland, ambayo hutegemea zaidi kawi inayotokana na makaa ya mawe. Nchi hiyo yenye mahitaji makubwa ya makaa hayo itaathirika kutokana na uhaba wake, hasa baada ya kuweka vikwazo dhidi ya uagizaji makaa hayo kutoka Urusi mwezi Aprili. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana, mtazamaji, wewe usiende mbali. Nikirejea bado ninazo taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Naam, hii unaitizama ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii. Unapokea taarifa za kimataifa. Karibu katika awamu hii ya pili. Katibu mkuu wa shirika la NATO Jens Stoltenberg alisema kuwa Sweden na Finland zimetimiza majukumu yao kwa Uturuki na zinafaa kuruhusiwa kujiunga na shirika hilo.
Stoltenberg aliyasema hayo alipowahutubia wanahabari jijini Istanbul pamoja na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uturuki Mevlut Cavusoglu. Uturuki pamoja na Hungary hazijakamilisha mchakato wa kuidhinisha wanachama wa nchi hizo mbili. Uturuki imekuwa ikikariri kwamba kabla mchakato huo kukamilishwa, ni sharti Finland na Sweden zichukue hatua madhubuti za kushughulikia wasiwasi wa Uturuki, ikiwemo kutia saini kanuni za kuwarejesha wahalifu nchini humo na kuondoa vikwazo dhidi ya sekta ya ulinzi ya Uturuki. Hata hivyo, katika kujibu matamshi ya Stoltenberg, Cavusoglu alisema kuwa nchi hizo mbili hazijatimiza majukumu yao na kwamba zinafaa kuchukua hatua zaidi. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Sweden Ulf Kristersson aliahidi kutimiza shinikizo za kiusalama za Uturuki katika juhudi za kupata idhini ya nchi hiyo kwa azma ya nchi yake za kujiunga na shirika la NATO. Kristersson aliyesema hayo kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari na Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki jijini Ankara. Alisema kuwa Sweden inanuia kuanzisha sheria mpya kufikia mwaka ujao kukabiliana na makundi ya kigaidi iwapo yanahatarisha usalama nchini Sweden au Uturuki. Kristersson alishauriana na Erdogan katika juhudi za kumshawishi kuidhinisha azma ya Sweden ya kujiunga na shirika la NATO.
Azma ya Finland na Sweden ya kujiunga na shirika la NATO awali ilizuiwa na Uturuki iliyowashtumu kwa kuunga mkono makundi yanayopinga Uturuki, kwani zilipinga maombi ya Uturuki ya kuwarejesha humo washukiwa wa kundi la PKK linaloorodheshwa kuwa la kigaidi na Uturuki, Marekani na Muungano wa Ulaya, na pia vuguvugu la mhubiri wa Kiislamu Fethullah Gulen anayeishi nchini Marekani, anayeshutumiwa na serikali ya Uturuki kwa kupanga jaribio la mapinduzi ya serikali ya Erdogan mwaka 2016. Sheila Kayaru Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Huko Palestina, mvua kubwa imesababisha mafuriko kwenye barabara za ukanda wa Gaza huko Palestina na kuharibu nyumba katika maeneo yaliyo na muundo msingi duni.
Ukanda huo maskini unaokaliwa na zaidi ya watu milioni 2.3 ulikumbwa na mvua kubwa na ngurumo iliyosababisha msongamano mkubwa wa magari kwenye barabara nyingi. Wakazi waliweka kanda za video na picha kwenye mitandao kuhusu mafuriko hayo, wakisema kuwa hali hiyo mbaya ya anga imewaathiri watu wengi, wakiwemo watoto wanaorejea kutoka shule. Kutokana na mafuriko hayo yaliyofunga barabara, wakazi na magari yalilazimika kupitia ndani ya maji. Msemaji wa manispaa ya Gaza, Hosni Muhana, aliliambia shirika la Xinhua kwamba mafuriko katika baadhi ya maeneo yalitokana na ukosefu wa mifumo ya kuondoa maji ya mvua kufuatia kuharibiwa kwa muundo msingi wakati wa taharuki baina ya makundi ya Kipalestina na Israel mwezi Mei mwaka 2021. Muhana alisema kuwa manispaa katika ukanda wa Gaza huathirika kutokana na ukosefu wa vifaa na kwamba zinajaribu kwa ushirikiano na washirika wengi na maafisa husika kukabiliana na mzozo huo. Wakazi pia walitoa wito kupitia vituo vya redio kwa manispaa ya mashirika ya serikali katika eneo hilo kuingilia kati kwa dharura ili kuwanusuru baada ya kukwama kwenye nyumba zao kwa saa nyingi kutokana na ongezeko la viwango vya maji.
Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha rasimu ya kushinikiza kukomeshwa kwa vikwazo vya Marekani dhidi ya Cuba vilivyodumu kwa miongo kadhaa sasa.
Please signify. Those against or abstentions.
The General Assembly is now voting on draft resolution A/77.
Rasimu hiyo ilipitishwa kwa kura 185 huku mbili zikipinga, ilhali nchi mbili hazikupiga kura. Marekani na Israel zilipinga rasimu hiyo huku Brazil na Ukraine zikisusia kura hiyo. Rasimu hiyo inaibua wasiwasi kuhusiana na kuendelea kutekelezwa kwa sheria na kanuni ikiwemo ile ya mwaka 1996 ya Helms-Burton ambazo huathiri uhuru wa nchi nyingine, maslahi halali ya watu na uhuru wa biashara na usafiri. Rasimu hiyo inatoa wito kwa nchi zote kujiepusha kutekeleza sheria na hatua kama hizo na kuhimiza kwamba nchi zinazotekeleza sheria na hatua kama hizo zifanye juhudi zifaazo za kuzibatilisha mapema iwezekanavyo kuambatana na sheria zao. Rasimu hiyo pia inamuomba Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa aandae ripoti kuhusu utekelezaji wa rasimu hiyo na kuiwasilisha kwa Baraza Kuu la umoja huo katika kikao chake kijacho cha kila mwaka. Rasimu hiyo ni ya 30 mfululizo kuhusu umuhimu wa kukomesha vikwazo vya kiuchumi, kibiashara na kifedha vilivyowekwa na Marekani dhidi ya Cuba. Vikwazo hivyo vilivyowekwa mara ya kwanza mwaka 1962 vilikazwa katika miaka hivi majuzi na aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na wanamazingira katika maeneo mbalimbali kote duniani wameendeleza juhudi za kuhifadhi mazingira kupitia mbinu tofauti tofauti. Jione.
Mwanamazingira mmoja nchini Msumbiji amejenga nyumba kwa kutumia chupa zilizotumika katika ufukwe moja kwenye vitongoji vya kaskazini ya jiji kuu la nchi hiyo, Maputo. Carlos Serra pamoja na wenzake waliliarifu shirika la Xinhua mawazo yao ya asilia kuhusiana na ujenzi wa nyumba hiyo. Nyumba hiyo ina vyumba vitatu na pia majengo mawili nje ambayo ni maktaba na sehemu ya mikutano. Kuanzia mwezi Mei mwaka 2019 hadi mwaka huu, Mradi huo umetumia tena tani 700 za chupa za glasi. Walitumia muda wa miezi 14 kujenga nyumba hiyo kwa chupa 200,000 za glasi. Mradi huo ni sehemu ya mpango wa elimu ya kimazingira kuhusu uhifadhi wake.
Teresa Ribera.
Na serikali za Ureno na Uhispania zilitangaza uamuzi wa kuwasilisha mpango wa ufadhili wa kawi safi na Ufaransa kabla ya tarehe 15 mwezi ujao, kuambatana na masharti ya Tume ya Ulaya. Mradi huo utaanza kwa ujenzi wa kituo cha kuhifadhi kawi magharibi ya Uhispania. Wakati huo huo, makamu wa rais wa Ghana Mahamudu Bawumia alihimiza azma bayana ya viongozi duniani kuimarisha ushirikiano wa kimataifa katika kuhakikisha usimamizi endelevu wa sayari ya dunia. Alisema kuwa majanga ya kimaumbile kama vile viwango vya juu zaidi vya joto, moto misituni na mafuriko katika baadhi ya sehemu duniani yanadhihirisha umuhimu wa kutekeleza juhudi hizo. Alisema kuwa Muungano wa Afrika unatekeleza juhudi za kushughulikia ongezeko la mahitaji ya nchi za bara hili ya kutumia teknolojia na huduma za anga za juu kuendesha sera na maamuzi ili kuafikia ajenda nambari 2063 ya muungano huo wa malengo ya maendeleo endelevu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu nchini Syria yamethibitiwa kwa kiwango kikubwa kufuatia hatua zilizochukuliwa na maafisa wa afya kote nchini humo, kwa mujibu wa afisa mmoja wa afya.
Zuhair Al-Sahwi ambaye ni mkurugenzi wa magonjwa yanayoambukizwa na yale hatari katika Wizara ya Afya aliyasema hayo baada ya kuzuru hospitali ya Ibn Al-Nafis pamoja na wanahabari kwenye jiji kuu Damascus. Al-Sahwi alisema kuwa kila kisa kinachoshukiwa kuwa cha ugonjwa huo kinakabiliwa ipasavyo, huku shughuli za vipimo zikifanywa ili kubaini iwapo mgonjwa yeyote anayeendesha ameambukizwa ugonjwa huo. Wakati huo huo, maafisa wa afya wanahimiza wananchi kufika kwenye hospitali na vituo vya matibabu iwapo wanaendesha ili kuanza matibabu mapema. Alisema takwimu kuhusu maambukizi ya ugonjwa huo zinachanganuliwa mara mbili kwa wiki, huku hatua za kuudhibiti zikitekelezwa pia kwenye vituo vya mpakani. Kisa cha kwanza cha maambukizi ya kipindupindu kwenye chamko la sasa kiliripotiwa katika jiji la Aleppo kaskazini mwa nchi hiyo mwezi Agosti. Tangu wakati huo vifo 46 vimeripotiwa huku jumla ya visa 1249 vikiripotiwa kwa mujibu wa Al-Sahwi.
Mpaka hapo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Asante sana kwa utazamaji wako, shukrani sana pia kwa muda wako. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha kipindi Dunia Wiki Hii juma hili, shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua, mimi ni Isaac Lemoka.